Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Msemaji wa chama cha ACT Wazalendo Addo Shaibu amesema kiongozi wa chama chao ambaye pia ni mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe hana mpango kabisa wa kurudi CHADEMA licha ya kuwa na harakati kama zao na kuomba ushirikiano wao. Shaibu amesema hayo leo na kuongeza kwamba licha ya sasa hivi ACT Wazalendo kuamua kuendeshwa kiharakati kama ilivyo CHADEMA na licha ya kutaka kuunganisha nguvu katika baadhi ya mambo ambayo pata ushindi upinzani, lakini ifahamike kuwa hana mpango wa kurudi huko. Tunajua kwa nini Zitto aliondoka, alikuwa na mgogoro na CHADEMA na ndiyo sababu ya kuanzisha ACT. Wakitazama lugha yake kwamba wapinzani tushirikiane, wanaona kama lugha yake na CHADEMA imekuwa haina tofauti. Mazingira ya kisiasa ndiyo yanalazimisha hivyo. Mambo waliopitia CHADEMA na sisi tunayapitia, inalazimisha lugha iwe ya pamoja. Hatuwezi kuunganisha vyama na kuhakikisha Zitto hana mpango kwa sasa wa kurudi ndani ya CHADEMA, amesisitiza Addo. Hivi karibuni Zitto Kabwe alisikika akiomba ushirikiano kutoka vyama vya upinzani hususan CHADEMA ili kuweza kushinda kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani unaokuja na kuibua hisia kwamba huenda chama hicho sasa kinataka kujiunga na CHADEMA kwa pamoja.